Patia fedha. Wako baadhi ya watu wanasema kuna changamoto na hivi. Sisi katika mkoa wetu wa Arusha changamoto ya fedha hakuna, kwa sababu mipango yote iliyopangwa uliweza kutuletea fedha, na hapa nitatoa mfano kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2016-17 kwa upande wa elimu ya msingi ulitupatia kiasi cha bilioni 7 na milioni 627, lakini kwa upande wa shule za sekondari kwa mkoa mzima ulipatia kiasi cha shilingi bilioni 15 na milioni 372. Kwa mwaka 2017-18 ulitupatia tena kiasi cha bilioni 7 milioni 441, na kwa sekondari tulipata pia bilioni 14 710, na kwa mwaka 2018-19 tulipata bilioni 7 milioni 441, na kwa sekondari tulipata bilioni 14 milioni 691. Na fedha hizi zinakuja kutokana na idadi ya wanafunzi tulionao. Mheshimiwa Rais, kwa hapa tu kwenye wilaya ya Arumeru, kwa wilaya ya Arumeru peke yake, kwenye upande wa elimu ya msingi kwa mwaka 2016-17 ulitupatia milioni
Na anategemea kukamilisha kazi hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 2019, na mkataba huo utakuwa na gharama ya fedha za Kitanzania bilioni 23 na milioni 825. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitoe taarifa kwamba mkandarasi huyu mpaka sasa alitakiwa awe amefika 60% ya utekelezaji, lakini mpaka sasa yuko 18.54%.
Unashindwa kuipeleka pale.
Changamoto ziko nyingi, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tumeongea na Waziri Kalemani, na ni waziri ambaye amekuwa anafuatilia sana masuala ambayo yanahusiana na umeme. Ametuhakikishia kwamba yeye katika wizara yake watalifanyia kazi jambo hili ili mkandarasi aweze kutimiza kwa kadri ambavyo serikali imeelekeza. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa miradi ya maji sitaongea sana kwa sababu waziri mwenye dhamana yupo atalizungumzia jambo hilo na kupitia mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya AUSA.
Spika ipi?
Ile kule mwisho pale, popote tu pale.
Lakini tunao mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Tunao pia mradi mwingine ambao utakava kwenye vijiji vitano, mradi wa bilioni 4.5 na zaidi, na vijiji vyenyewe tu katika hadi kufikia bilioni 1 milioni 402. Na kwa upande wa shule za msingi kwa mwaka 2018 na 19 tulipata milioni 703, na kwa upande wa sekondari tulipata bilioni 1 milioni 347. Kiasi cha fedha kimekuwa kinaongezeka kulingana na idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa wanapatikana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia kwenye upande wa afya, mkoa mzima wakati unakabidhiwa dhamana hii na wananchi, tuna wilaya ambazo zilikuwa hazina hospitali ya wilaya, wilaya ya Karatu, wilaya ya Longido, wilaya ya Ngorongoro. Lakini ndani ya miaka yako mitatu tayari tumeshapokea fedha kwa ajili ya kuanza kujenga hospitali ya wilaya ya Ngorongoro, na eneo tayari lipo na michakato
Namwambia jamaa, baada ya hii kazi tunataka tufanye interview.
Nani huyo?
inaendelea na fedha imeshafika kwenye
Yule mchina wetu
Ah, umemwambia?
akaunti ya halmashauri ya Ngorongoro.
ndio namwandikia message.
Tumeshapokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Longido na fedha zimeshafika na michakato
Kubali interview nyingine, si alishafanya ile?
Ah, yule wa kwetu yule mchina.
inaendelea. Tayari tumeshaanza, tumepata eneo juzi Karatu na fedha tayari zipo kwa ajili ya kuanza ujenzi pia kwenye hospitali ya wilaya ya Karatu.
Ah, huyo awe sawa sawa. Sawa. Umwandikia message.
Hospitali ya jiji la Arusha pia ilikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini tayari limeshajengwa jengo la OPD na mambo mengine yanaendelea.
Uzuri wale wanatoa ushirikiano kwenye kujibu message sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuithamini na kuijali sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, lakini pia kwenye upande wa dawa ya 90%. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa barabara tunayo barabara yetu ya Arusha Bypass ambayo ina kilomita 42.4 na yenyewe imetumia gharama kiasi cha bilioni 93, na tunayo barabara ya Sakina Tengeru ambayo ina kilomita 14.1 ambayo imetumia kiasi cha bilioni 73. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi wasaidizi wako wakati wote tumekuwa tunatekeleza maagizo yako. Umetusisitiza na kutuagiza kwamba tuhakikishe tunawajali wananchi wanyonge, tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wadogo kama wamachinga tunawatafutia maeneo mazuri ya kufanya biashara, na mahali ambapo wako wanafanya biashara wasiondolewe na wala wasisumbuliwe kama hatuna eneo mbadala la uhakika la kuwasaidia waweze kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, maelekezo hayo tumeyachukua, tunashirikiana na viongozi wa serikali katika ngazi ya wilaya na halmashauri kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawasumbuliwi, lakini pia tunawatafutia maeneo mazuri zaidi kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa TRA kuhakikisha kwamba tunawatambua wafanyabiashara wote wadogo wadogo ili iwe rahisi kuwaratibu, lakini pia na kuhakikisha wanakuwa salama zaidi kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. La kwangu la mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wafuatao kwa sababu kazi hii inayofanyika siwezi kuifanya peke yangu, ninaifanya kwa sababu niko na wasaidizi wangu. Nitumie fursa hii kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais,
Wakuu wa wilaya popote walipo wapungie tu mkono, kama wasimame na wapungie mkono kama heshima, kama ishara yangu ya kutambua kazi ambayo wanaifanya ya kunisaidia ya kuongoza mkoa huu. Mheshimiwa Rais, bila waheshimiwa wakuu wa wilaya uwezo wa mkuu wa mkoa kufanya kazi unakuwa mdogo sana, kwa sababu kiuhalisia mimi sina uwezo wa kwenda kila mahali, lakini kupitia wao naweza kufika maeneo mengi zaidi na kuhangaika na shida za watu. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wakurugenzi watendaji wa halmashauri kwa kazi kubwa.